Kwangu kweli kwenye kata yangu ya Nsenda utekelezaji unaendelea, lakini hali ya utekelezaji sio ya kasi sana kutokana na wakandarasi kutokuwa kazini, kwa maana kuna barabara kutoka Korigwa kwenda Utenge na kuna barabara kutoka Korigwa kwenda Kangeme ambayo kuna tuta limeinuliwa kama kilomita 1 hivi, ambalo ile tuta sasa ni sehemu ambayo ni korofi. Wananchi sasa hivi hawawezi kupita. Kwa mfano ukienda na gari kama kubwa hii haiwezi kupita, labda zile gari ndogo kwa maana ya zile zenye 4 hivi, lakini tofauti na hapo pale labda uingie kwenye njia za diversion. Utekelezaji wao kwa kweli umekuwa ni hafifu sana. Na kuna barabara inayotoka Itebranda kwenda Mtakuja, kwa maana kuna mradi mkubwa unaotekelezwa wa ujenzi wa sekondari ambao kuna milioni 603,889,000 ambazo fedha zimeshaingizwa kule. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo imetengenezwa daraja, lile daraja lililotengenezwa kulifukia sasa imeshindikana. Yani kuna gari ambazo zinazopeleka material kwa maana tofali, kuna bati, kuna kenchi, kuna simenti, wanahangaika sana. Wakati mwingine wanatumia njia zingine kuzunguka kutokea Itebranda kwenda Mkola, kwa maana kwenda Mkola kwenda Utenge na kuingia Mtakuja. Kwa hiyo utekelezaji ambao wa barabara kwa kweli sio mzuri sana. Nimuombe tu mkandarasi na nimuombe injinia waongeze spidi ili tuweze kufanikiwa, wananchi wapite kwa raha. Kwa sasa hivi mvua zinanyesha, maji yameanza kuingia, kuna baadhi ya vifaa vingine sasa hivi haviwezi kuenda kule. Kwa kweli ucheleweshaji unasababisha kuna watu kupata shida. Wapo akina mama wanaotaka kujifungua wanashindwa kwenda kujifungua kwa muda mwafaka, wanaishia kwenye maji, wakati mwingine wanajifungulia njiani kutokana na kutokukamilika kwa barabara. Lakini ucheleweshaji huo huo unasababisha watoto wa shule wasiingie kwa muda ambao uliokuwa umepangwa na serikali, kwamba kufikia labda mwezi wa kwanza tarehe 30 waingie darasani, hataweza kuingia kwa sababu ya matirio hayawezi kufika kwa wakati.
Changamoto iko kwenye maeneo ya barabara. Barabara inayotoka Usoke kuja katani kwangu Izenga, kata ya Ugala hadi Izenga Batogilwe, miundombinu yake sasa imeanza kuchakaa, malori makubwa, na sisi ni wazalishaji wa vyakula kule. Yaani saizi wanatumia kenta ndo watoe yale mizigo ya mahindi waisogeze Usoke, ama mipunga isogee Usoke. Lakini kuna barabara inayotoka Izimbili, Sogolo, Ugala, Isongwa, yenyewe na yenyewe sasa imekatika, ina madimbwi makubwa makubwa, lakini mkandarasi wala hatumuoni, hayupo site mimi hata mkandarasi kwenye eneo lile. Na barabara nyingine ipo Izenga Batogilwe kutoka shule ya msingi Izenga na kwenda shule ilikuwa Shikizi mwanzo, sasa hivi ni shule kamili Kimagi. Mkandarasi alikuja akainua tuta akatengeneza eneo la kuweka madaraja mawili. Mpaka sasa hivi wananchi wangu angalau wamejitolea, wametengeneza vivuko, yani madaraja ya miti, wakakata chenso, wakakata mamiti, wakatengeneza daraja ili watoto waweze kupita kwenda shule. Kwa hiyo tatizo ni serikali yetu kwenye eneo hilo. Maeneo mengine tunaisifia serikali ya Samia na mbunge kwa jitihada zake anazozifanya.
Leo hii tunazungumza tuko mwaka wa fedha 24/25 ambao umeanza tarehe 1 Julai. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya 24/25 sasa hivi tumeshakwenda tumemaliza mwezi wa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya 23/24 bado inadaiwa bilioni 1 na milioni 800. Katika mwaka wa fedha 24/25 bajeti yetu ni shilingi bilioni 2 na milioni 800. Kiasi cha mikataba tulichoingia mpaka leo ni shilingi bilioni 1 na milioni 730. Kiasi kilicholipwa mpaka sasa ni milioni 15 na laki 4, sawa na asilimia 0.9 ya bajeti iliyotengwa. Kwa hiyo kuna deni la shilingi bilioni 1 na milioni 718 kwa bajeti ya 24/25. Sasa tunataka kusema ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kikao hichi, hali kwa upande wa utekelezaji wa miradi ya barabara ni mbaya. Huo ni ukweli. Yaani tusiye tunaongea maneno ya juu juu kwamba itafanyika itafanyika itafanyika. Uletwaji wa fedha kwenye miradi ya barabara ni mbaya. Hali tulionayo sasa hivi, Mheshimiwa wa Ukondamoyo ni shahidi.
Mkandarasi ana mitambo iko site, ana excavator na ana grader, lakini hana hela hata ya mafuta lita 100 ili kazi iendelee. Sasa katika mazingira kama hayo, hata kama mimi nitakuwa mzuri kiasi gani kuwasemea wakandarasi, kuna kazi itakwenda hapo? Imefikia mahali mkandarasi hana pesa hata ya kulipa vibarua. Kuna mkandarasi tumemwandikia certificate kuanzia mwezi wa 9 mwaka 2024 mpaka ninapoongea hapa leo hajalipwa. Na huyo sio mmoja. Huyu mkandarasi wa lami hapa amefanya hiyo kazi mpaka kufikia hapo ilipofikia, ameandika certificate ya milioni 460. Mpaka hivi tunavyoongea huyu mkandarasi hajalipwa. Na huu mkataba unaisha tarehe 5 ya mwezi wa pili. Kwamba jamani, inafika mahali hata mimi msimamizi kumfuata huyu mkandarasi na kumwambia afanye 1 2 3 inakuwa ngumu, kwa sababu unafahamu hali yake na wewe hujamlipa na kudai zaidi ya miezi 6. Hivyo anawezaje kufanya kazi mtu kama huyo? Kwa hiyo ni kweli kwa sasa hivi hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana. Kwa hiyo nimeona niliseme hili kwa sababu najua tutaanza kulaumiana muda si mrefu, kwa sababu jambo letu haliko mbali. Deni la mkoa ambao kufikia tarehe 24 mwezi wa kwanza, yani mkoa wa Tabora unadaiwa shilingi bilioni 7 na milioni 142. Mkoa mzima. Katika bajeti yetu ya bilioni 27 tunadaiwa bilioni 7 na milioni 142. Kwa hiyo hii hali ambayo mnaiona Urambo sasa hivi, ninyi madiwani marafiki zenu, piga simu Igunga, piga simu Sikonge, piga simu Kaliua tu hapa. Kuna mkandarasi wa Kaliua ana mkataba milioni 450, hajajenga barabara hata moja. Anafyatua vikaravati tu, yuko pembeni anafyatua vikaravati hapa vitatu, pale vinne, ili tu aonekane kwamba yupo site. Kwa sababu sasa hivi katika watu ambao wamezalaulika na hawakopesheki ni wakandarasi, hasa wa barabara. Hawakopesheki kwa sababu wamekopa, hawalipi.
Kwanza tunashukuru sana, leo tulikuwa na baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Urambo ambalo lilikuwa linapokea taarifa za utekelezaji wa shughuli za serikali kwa robo, na kila kata imetoa taarifa zake. Lakini baada ya hapo sasa zilikuwepo taasisi za serikali kuu ikiwemo TARURA, RUWASA na TANESCO. Sasa katika taarifa hizi zote, taarifa ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa kikao cha leo ni taarifa ya TARURA, na hasa pale ambapo imekuja kugusa kwamba kuna miradi ya barabara katika vijiji vyetu na kata zetu kwa kweli zina muda mrefu hazijakamilika. Zilitengenezwa zingine nusu, zingine robo, zingine hazijaanzwa kabisa, lakini wananchi walitangaziwa kwamba barabara hizo zitatengenezwa. Sasa taarifa ilipopatikana leo kuonyesha kwamba wakandarasi wengi kumbe bado hawajalipwa, sisi kama baraza la madiwani kwa kweli la wilaya ya Urambo tumeona taarifa hii na tuiombe serikali. Tunaamini kabisa taarifa ya meneja wa TARURA ni sahihi, kwa hiyo tuiombe serikali kwa umoja na jinsi ambavyo ni serikali yetu ni sikivu, iwalipe wakandarasi hawa wa wilaya ya Urambo ili shughuli ziweze kwenda, kwa sababu barabara ndio mishipa ya uchumi wetu. Barabara ndio zinalisha barabara kuu za lami. Sasa hizi barabara zetu ndogo zote ambazo zilikuwa na wakandarasi zimejifunga kwa sasa, haziwezi kupitika tena, jambo ambalo limekuwa ni tatizo. Na wale wakandarasi ni kweli wako site, lakini hawana kitu, na wanapoulizwa wanasema hawajapewa fedha za serikali. Kwa sisi tunaomba kwa huruma kabisa watuangalie kwa macho ya huruma kabisa wilaya yetu ya Urambo, wakandarasi wetu wote wanaodai fedha serikalini walipwe ili shughuli za serikali na hasa barabara ziweze kupitika, kwa sababu zimeharibika mwaka jana na sasa hizi zinaendelea tena kuharibika.